Kwa asiweza kutumia pilipili kali, namwekea pilipili manga.
Okay.
Na hapa uzuri wetu tunatengeneza kulingana na mahitaji ya mteja. Mteja anafurahia na bado anapata afya nzuri.
Okay. Na that's very true.
Hiyo ndio kitu kizuri.
Nilipofika hapa mtazamaji, ni kwamba kwa sababu nilipenda mimi ninunue nione inakuwa namna gani, and it's great. Taste yake iko vizuri, na mimi choice yangu baada ya kuulizwa nimemwambia mimi sitaki aongeze sukari. Hivyo unasema unaongeza sukari na nini? Swali la kwanza nisiwe muongo ni kwamba niuliza, je, ningependa aongeze sukari? Nikamwambia hapana, usiongeze sukari. Akanambia asipoongeza sukari price yake inakuwa ni kubwa. Akiongeza sukari price kwa maana ya bei inakuwa ni ndogo. Kwa nini inakuwa ndogo? Kama vitu umefanya vice versa. Kwa nini? Hebu tuambie.
Sawa.
Na iko vizuri hii, nimeshai test, iko vizuri, sijawahi kuona sehemu yoyote, iwe Iringa, iwe Dodoma, iwe Dar es Salaam, iwe Moshi, iwe Mwanza, iwe wapi ambako nimewahi kufika, sijawahi kuona juisi ya namna hii. Hebu tueleze kwa nini wewe ambayo haina sukari, ambayo hujaongeza sukari, unafanya expensive, iko ghali kuliko ambayo umeweka sukari. Kwa nini?
Sawa. Ambayo haijawekwa sukari mara nyingi ni mchanganyiko wa matunda peke yake. Tunaweka maji kidogo sana kwa ajili ya kulainisha blender. Hatuweki mabarafu, hatuweki maji mengi. Kwa hiyo sukari inayokuwemo ni natural kabisa kutokana na matunda yale yale. Lakini ambayo ina sukari inakuwa tumeweka maji, tumeweka mabarafu. Kwa hiyo kwa sababu mteja anapenda kusikia utamu kwenye ulimi wake, tunajikuta tumemwongezea sukari ya kawaida. Na sisi hatu entertain hicho kitu cha kuongeza sukari.
Hiyo ni kitaalamu sasa kabisa
Kwa hiyo ambayo haina sukari inakuwa ni bora kabisa kwa ajili ya matumizi ya afya.
Kwa hiyo bei yake inakuwa juu kwa sababu matunda yanayotumika ni mengi zaidi na hamuongezi maji.
Bila shaka tunatumia matunda mengi na hatuongezi maji.
Mengi na hamuongezi maji. Kwa hiyo ile ambayo mnaweka sukari kidogo inabidi maji mnaongeza pia maji na matunda yanakuwa na matunda kidogo.
Na matunda kidogo.
Aha, okay. Kwa hiyo hii ngoma, kwa sababu hii kwa mfano unasema ni elfu ngapi?
Kama hii glasi moja inakuwa 3,000.
3,000. Okay.
Tunakuwekea maziwa, tunakuwekea korosho, tunakuwekea tende, tunakuwekea ndizi na maembe kama unataka. Yaani matunda yote unayotaka yanaingia na bado utamu unakuwa ni ule ule na ladha ni nzuri sana.
Aha. Okay. Na yenye maji sasa inakuwa ni ambayo umeweka sukari, ambayo maana yake itakuwa na maji kiasi fulani ambayo ni mengi kuliko yaliyoko humu. Humu umeweka kidogo kwa ajili ya kulainisha blender.
Huu unaweka kidogo sana kwa ajili ya kulainisha blender, kwa sababu blender usipotilia maji kidogo kwa chini inasaga kwa shida.
Aha. Ah, okay. So na nyenzake sasa ambayo umeweka maji na kuongeza sukari kidogo inakuwa price yake ni shilingi ngapi?
Inakuwa price yake inaanzia 1,000, 2,000 ikitegemea na uzito wake.
Ah, kwa hiyo inategemea na uzito na mtu ametaka matunda mangapi.
Bila shaka.
Ah, okay. Kwa watu wasije wakafikiria labda amepigwa, anaweza akaja akaambiwa hii ukichanganya hivi 3,000, hii 2,000, 1,000.
Mara nyingi mimi huwaeleza wateja wangu, kwa sababu mteja anaweza kaja, glasi hii shilingi ngapi? Naambia glasi hii inaweza ikaenda mpaka 5,000.
Inategemea mna nini humu ndani.
Inategemea kuna nini na mteja anataka nini, kwa sababu wateja wana uhuru wa kuchagua wanachokitaka wakifika.
Ah. Da, I see. Kwa sababu na it happens pia na labda I think na I hope moja ya mwalimu alitufundisha mtaani, mzee au mfamasia na daktari mzee Maja atafurahi sana kusikia hii habari, kwa sababu naye nilifanya naye makala, akawa ananieleza pia maisha yake, juisi anazotengeneza yeye nyumbani kwake kwa ajili ya matumizi yake binafsi, haweki sukari kabisa. Na mtazamaji wa PDK Generation, kama utakuwa umeangalia baadhi ya makala ambazo tumezifanya katika channel hii, tumewahi kufanya na Dr. Sharif Maja ambaye tulipita kwake binafsi, nilipita katika pharmacy yake wakati niko shule na baada ya kumaliza pia nikawa nafanya kazi pale, tukawa tunajifunza vitu mbalimbali kutoka kwake, kuanzia kwenye dawa hizi conventional ambazo tunauza mpaka kwenye lifestyle za kawaida. And it happens pia Judith alipita pale kwake pia wakati wa ni field work, field work akajifunza pia ile mambo ya matunda mzee aliwaambia pia au
Field work. Yeah, of course mzee anapenda sana mambo ya matunda. Hawezi akakaa bila kuyazungumzia.
okay, matunda na mazoezi.
Na hata wakati mwingine atatengeneza vitu awaletee kwa ajili ya kuonja na vitu kama hivyo.
Oh yeah, nimekumbuka yeah.
Anapenda sana.
Kwa hiyo mzee alikuwa pamoja na kwamba tulikuwa tunafanya ni pharmacy, mnahudumia watu, mnatoa dawa na nini, lakini alikuwa anapenda pia vitu ambavyo ni natural. Nafikiri mzee Maja ulifanya kitu kikubwa. Judith yuko huku anatengeneza hivi vitu na ni mwalimu siku hizi.
Kwa hiyo haishii kwenye kufundisha peke yake, anakuja pia kwenye kuhudumia wananchi huku mtaani baada ya kazi zake. Sasa nije hapo direct, unawezaje kubalance sasa kati ya kazi zako za kufundisha na manake una masters tayari ya pharmacognosy, una majukumu mengine ya kupublish, na siku hizi walimu wa vyuo vikuu mnaambiwa you publish or you perish, eh?
Yeah.
Publish or perish.
All perish, yeah.
Sasa muda wa kupublish, wa kufundisha na wa kuja kudeal na hivi vitu unaupata wapi?
Sawa.
Aha.
Kusema kweli mimi nafanya kazi muda mrefu sana kuliko ninavyopumzika. Yeah, ni kweli.
Aha, okay.
Kwa sababu ratiba yangu imekaa hivi, mimi ninaamka saa 10:30, ninahakikisha saa 12 kamili niko ofisini.
Okay.